Maisha yetu yamejaa makubaliano, yamejaa ndio, hapana, ndio, hapana. Sio tu hivyo, nami hata wakazi wa Pwela tuna makubaliano ya kuwa leo kama kijiji tunafanya usafi, tunatengeneza barabara, tunajenga shule. Ni makubaliano. Hata viongozi wetu wa serikali wanapopeleka maagizo kwa wananchi, lazima yawepo makubaliano, maelewano kati ya pande mbili. Na hivyo maelewano haya mawili ndiyo yanatuvuta usikivu wetu mchana wa leo kuangalia agano katika mwendo. Agano la leo katika mwendo ni agano kati ya Mungu na wanadamu, sio la wanadamu na wanadamu. Ni agano linalomvuta binadamu kumtazama Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni agano, sio agano la muda wa kulala, muda wa kuamka. Ni agano katika mwendo, agano linalovuta usikivu kati ya mkazi wa Pwela, kati ya mshiriki wa hapa na Mungu wake. Agano katika mwendo. Ngoja nikukumbushe, agano hili katika mwendo lilianza zamani. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, unapoanza na aya ya kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Alifanya mbingu na nchi. Sikiliza, Mungu akaanza kutengeneza agano ambalo lipo katika mwendo. Sikiliza, baada ya binadamu kuumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza 26 na baadaye akaanguka kwenye Mwanzo. Msomaji, tembea katika Biblia.
Mwalimu wangu. Ndio.
Na agano hili ni Mungu alisema ya kuwa sasa nataka niwe karibu na binadamu. Nafanyaje? Binadamu wametenda dhambi, hawataki kunisikiliza. Akasema hapana, haiwezekani, lazima niwaweke karibu. Twende Kutoka 25 na ile aya 8.
Ndiyo mwalimu. Mwalimu, Biblia inasema nao na wanifanyie patakatifu
Ndiyo anasemaje? Nao anasema hao binadamu wanifanyie patakatifu
ili nipate kuketi kati yao.
ili nipate kuketi katikati yao.
Sawa
Sawa sawa na nini?
na yote nikuonyeshayo.
Aha, Mungu akamwambia Musa, Musa sikiliza, natamani kuonyeshe, nikupe agano katika mwendo. Akamwambia Musa, waambie nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Agano la Mungu. Akasema hapana, binadamu wananikimbia, wananiacha, dhambi zao zinawafanya wafarakane na mimi Mungu. Hivyo lazima niandae mkakati kabambe wa kuwasogeza hawa binadamu wawe karibu na mimi. Na akasema nao na wanifanyie kitu gani? Patakatifu, ili apate kukaa katikati yetu. Sikiliza, aliyeanzisha ile agano na kusema amfate binadamu ni Mungu, sio binadamu. Binadamu hata ukitenda mema kiasi gani, ikiwa hautakuwa tayari kumfata, kuungana na agano hili katika mwendo, itakuwa ni bure. Mungu akasema binadamu wanatenda dhambi, watu ni waongo, naam ni wazinzi, ndio ni waasherati, ndio ni walevi, ndio wanakula zaka na sadaka, ndio hawawatii viongozi wa serikali. Akasema hapana, siwezi nikawaacha, nikiwacha watapotea. Akasema nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Mungu akasema, Musa, nimechoka na maisha ya Waisraeli. Maisha ya leo wako karibu na mimi, kesho wako na miungu. Leo wako na mimi, kesho wanao watu wengine. Leo wako na mimi, kesho wanaiacha Sabato. Akasema hapana, lazima nishuke nifanye agano na wao, agano ambalo katika mwendo, agano katika mwendo. Nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Aliyeagiza ni Mungu, sio binadamu. Ndiye aliyesema watengeneze patakatifu. Kupa historia kidogo. Katika Agano la Kale kulikuwa desturi za kafara. Mtu akitenda dhambi alichukua sadaka yake akaenda katika huduma ya patakatifu, akaenda hekaluni na sadaka yake akasamehewa. Hivyo hekalu la kwanza lililojengwa lilikuwa ni hekalu la Musa, na hili alilijenga akiwa jangwani, hekalu la kuhamishika. Ili binadamu awasiliane na Mungu alitakiwa akutane na hekalu, ndipo angekutana Mungu wake. Ili binadamu awe karibu na Mungu alitakiwa aende hekaluni, akutane na makuhani, kutana na kuhani, Mungu anampatanisha. Hekalu la kwanza lilijengwa na Musa jangwani, la kuhamishika. Wakipiga kambi hapa, kesho akielekea mlimani, wanasema tunahamisha, wanalibeba hilo hekalu, wanalipeleka. Wakifika tena wanaliweka. La pili lilikuwa ni hekalu zuri la kupendeza. Alianzisha njozi alikuwa ni Daudi. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza unakuta historia yake, Daudi akisema, akamwambia Mungu, nitakujengea hekalu bora zuri katika Israeli, katika Yerusalemu. Mungu akamwambia Daudi, una wazo zuri, lakini wazo lako hilo andaa tu mikakati, lakini yupo ajaye atakayelitekeleza vizuri. Naye alikuwa ni Suleimani mtoto wake na Daudi, ndiye aliyejenga hekalu zuri la kupendeza katika Yerusalemu, ambalo Waisraeli wote walipolitizama waliona ukombozi wao, waliona Mungu yuko katikati yao. Lilikuwa zuri la kupendeza, sio tena la jangwani la kuhamishika. Nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Hekalu jingine lilijengwa na watumishi wa Mungu, akiwepo Ezra, akiwepo Nehemia, wakiwa utumwani Babeli, wakati ambapo wamechukuliwa mateka na huyu mfalme Nebukadneza, wakiwa utumwani wakamuomba mfalme, mfalme, tunaomba ruhusa. Katika Nehemia 7 za mstari wa 10 akamwambia mfalme, tunaomba ruhusa twende Yerusalemu tukajenge hekalu, kwa sababu Mungu alituambia ili tuwe naye lazima kuwe na hekalu. Ndipo mfalme Artashasta akamwambia, ndio Ezra, ndio Nehemia, nendeni mkamjengee Mungu wenu. Ndipo wakatoka wakaenda Yerusalemu, wakaenda kujenga hilo hekalu. Ndipo baadaye hekalu hilo linapokuja kuharibiwa katika mwaka wa 70 na ufalme wa Babeli chini ya uongozi wa Kirumi, chini ya jemedali mtaalamu wa vita jemedali Tito, hekalu linaharibiwa, ibada zao zinaharibika kwa sababu ibada yao ilijengwa katika hekalu. Mungu alisema, nao na wanifanyie patakatifu, nao nipate kukaa katikati yao. Hekalu lilipoharibika, mambo yaliharibika. Israeli hawakuwa na Mungu tena, kwa sababu Mungu aliwaambia, ili niwe na nyie lazima mnifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yenu. Baadaye Herode anapomalizia kulikamilisha, na Mathayo sura ya 2 anajaribu kulikamilisha, lakini bado. Sikiliza, Mungu anaposema nao na wanifanyie patakatifu, ni kusema kuwa alitamani ajenge uhusiano kati ya binadamu na yeye. Alisema binadamu hawa nikiwaacha hawawezi wakanifahamu. Sikiliza mkazi wa Pwela, sikiliza mshiriki wa Utengule, mshiriki wa kanisa fulani. Yeye alitamani kuwafanya binadamu licha ya makosa yao wawe karibu na Mungu wao. Na leo nitakueleza siri kubwa iliyokuwepo katika agano hilo lililo katika mwendo. Na usema nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Patakatifu ilikuwa ni hekalu zuri, ilikuwa ni huduma ambayo ilimfanya mkosaji amuone Mungu wake. Alipoleta sadaka yake alisamehewa. Ndio msomaji, katika Biblia patakatifu hapa hapakufanywa kwa mikono ya binadamu.
Mwalimu wangu. Ndio.
Kitabu cha Ibrania sura ya 8 aya ya kwanza.
Kitabu cha Ibrania sura ya 8 aya ya kwanza.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi katika hayo tunayoyasema, neno lililokuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu
Nasemaje? Basi katika hayo tunayoyasema, ndiyo nasema naam, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume.
wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, Bwana
Ndiyo. Mstari wa pili. Ndiyo, mhudumu wa patakatifu na ile hema ya kweli, ndiyo, ambayo nani? Bwana ndiye aliyeasisi huduma ya hekalu, wala si mwanadamu.
wala si mwanadamu.
Hivyo jioni ya leo agano hili jioni tena tutalichambua kwa kina, tukianzia utangulizi wake katika mchana wa leo, kuliona agano hili katika mwendo. Ndipo Biblia inasema aliyetengeneza hakuwa binadamu, hakuwa kiongozi, hakuwa kuhani. Aliyetengeneza alikuwa ni Mungu. Akasema nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Kwani tunajifunza huduma hii, agano katika mwendo, katika huduma ya patakatifu? Kwa sababu ili tuongee na Mungu wetu lazima tuingie katika patakatifu, lazima tukutane naye katika huduma ya patakatifu. Zaburi 77 aya 13.
Zaburi 77
Aya 13
77:13 Biblia inasema, Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu.
inasemaje? Ee Mungu, nasema njia yako i katika utakatifu.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Ni nani aliye Mungu mkuu? Katika lugha ya Kiingereza inasema njia yako i patakatifu, sio utakatifu. Maana yake ni nini? Mawasiliano ya wokovu wako, wokovu wangu yamejengwa katika huduma ya patakatifu, wala huduma sio huduma nyingine. Ikiwa unatamani upate ondoleo la dhambi, lazima uingie na Yesu katika chumba cha patakatifu. Lazima umfuate wapi alipo, katika chumba cha patakatifu. Agano katika mwendo. Hivyo mada ya leo, hili agano katika mwendo lina mambo makuu zaidi ya manne. Jambo la kwanza katika huduma ya patakatifu, katika agano hili lilimtaka binadamu atoe kafara ambayo itakuwa mbadala wa makosa yake. Atoe kafara iliyo mbadala wa makosa yake. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 aya 22.
Kitabu cha Ibrania, Biblia inasema, na katika Torati
9:22 nasemaje? Na katika Torati
karibu vitu vyote
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu hamna ondoleo. Hivyo agano hili lilimtaka binadamu atoe damu. Kwa nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Katika Warumi 6:23, binadamu alipotenda dhambi alitakiwa afe kwanza. Sikiliza yenyewe vizuri, ikiwa umefanya uzinzi, umekuwa ni mchawi, umekuwa ufanyi ibada, kwa kutokufanya hivyo mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti, ufe, uuawe. Lakini Biblia inasema hapana. Mungu katika agano hili akasema lazima binadamu asife, lakini uwepo mbadala utakaomfanya binadamu huyu asamehewe. Ndipo ikaandaliwa njia ya kumfanya binadamu huyu mdhambi aliyetenda dhambi aje na sadaka yake, aje na ng'ombe wake, aje na kondoo. Kondoo alichinjwa, damu ilipomwagika, damu ilipelekwa. Nitawaelezeni vizuri mfumo uliokuwepo hadi binadamu alipata msamaha wa dhambi. Agano katika mwendo lilimfanya binadamu apate nafasi ya pili. Badala ya kufa kwa sababu ametenda dhambi, yeye alipewa nafasi ya pili. Badala ya kufa yeye, mnyama alikufa kwa niaba yake. Agano hili linatupatia mbadala. Badala ya wewe kufa, alikufa mtu fulani. Agano hili lilikuwa ni ishara ya hukumu. Ikiwa umetenda dhambi, haitakiwa afe mtu, damu itoke. Lakini pia agano hili katika mwendo lilimtaka mtu apatanishwe na Mungu wake. Lilitaka uwepo wa makuhani, na hivyo Makuhani hawa walitakiwa washiriki naye Mungu katika kuwapatanisha binadamu. Sasa kaa kwa umakini kwa dakika chache zilizosalia ili tuhitimishe ibada yetu ya leo. Tulitazame agano hili katika mwendo. Ikiwa kunaanza kusinzia, kwa makini, kwa sababu ni agano linalokupatia nafasi ya pili wewe kusamehewa makosa yako. Mungu anaposema nao na wanifanyie patakatifu nami nitakaa katikati yao, katika kitabu cha Kutoka sura 25 aya 8, yeye alimpatia Musa ramani kamili ya nini patakatifu palivyo. Alimwambia Musa, nataka hao watu niwasamee makosa yao. Nini wafanye? Lazima wafanye mambo yafuatayo. Hivyo jambo la kwanza aliwaambia wajenge hekalu itakayowakilisha huduma ya patakatifu. Wakajenga hekalu kubwa ambalo hilo hekalu lilikuwa na ramani ifuatayo. Jambo la kwanza, ikiwa utakuwa unaandika utaandika agano katika mwendo. Jambo la kwanza, walikuwa na makazi ya Waisraeli yaliyolizunguka hekalu, yaliyozunguka huduma ya patakatifu. Baada ya kujengwa hiyo hema ya kukutania, bado Waisraeli wote walikaa kuzunguka hii huduma ya patakatifu. Baada ya hapo walikuwa na hema ya kukutania au ua wa nje. Sikiliza, ua wa nje kwa lugha nyepesi sana, we mkazi unielewa, Pwela, mshiriki wa kanisa fulani unielewe. Walikuwa na fensi au ukuta umezunguka mwanzo hadi mwisho. Huo ukuta uliozunguka ulikuwa na vipimo vyake, na huu ukuta uliangalia mashariki, jua linakotoka, na mlango wa hili lango hili ua wa nje ulitokea mashariki, jua lilipowaka lilipita katika mlango huo. Huo ukuta ulijengwa na watu kwa kujitolea, sio kwa kusukumwa. Walitoa fedha zao ili wajenge. Lakini siku hizi watu kujenga tu kumjengea Bwana imekuwa ni hadi wito mkubwa. Wao walitoa mali zao, sadaka zao, hadi Musa akasema imetosha, tosheni kuleta sadaka. Wasema hapana, lazima tumjengee Bwana. Baada ya hapo fensi ilipoangalia mashariki katika huo ua wa nje, walipoingia ndani, sasa huduma hii ya patakatifu iligawanyika katika makundi makuu mawili. Moja, kulikuwa na patakatifu pa kwanza. Mbili, kulikuwa na patakatifu pa pili. Kwa jina jingine paliitwa patakatifu pa patakatifu. Msomaji, twende Waebrania 9, anza aya ya kwanza.
Mwalimu, Waebrania 9. Waebrania 9 mwalimu.
Ndiyo,
Aya kwanza Biblia inasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada
inasemaje? Basi ndiyo, agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada,
na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza ilimokuwa
patakatifu pake. Ndiyo, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza. Sikiliza, patakatifu pa kwanza, kukaja chumba chingine, patakatifu pa pili, palikuwa na nini?
kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Kinara cha taa na meza. Ndiyo, ndipo pakaitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia
Baada ya chumba hicho cha kwanza, patakatifu pa kwanza, nyuma yake kukawa na nini?
la pili ile hema iitwayo patakatifu
Ndiyo, ndiyo, iitwayo patakatifu.
pa patakatifu,
Chumba cha pili paliitwa patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo.
yenye chetezo na dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, lilimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni ya kufuka na ile vibao vya agano.
Ndiyo, ndiyo, na sanduku la agano, ndiyo, lililofunikwa kwa dhahabu pande zote. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante. Sasa naomba tu kama na Biblia yako waweza ifunika, kwa sababu hapo tunaenda kutizama agano katika mwendo lilikuwaje, huduma ya patakatifu ilikuwa na vitu gani ambayo leo ukitenda dhambi unasamehewa dhambi yako. Nini kinatokea? Sio jambo jepesi.
Umesema uongo, ukamwambia Mungu nisamee, ukasamehewa. Kuna mchakato katika agano hili lililoko katika mwendo. Sikiliza, jambo la kwanza, walitengeneza ua wa nje, na ua wa nje uliangalia mashariki. Baadaye kuhani alipoingia, aliingia akakutana na madhabahu ya kuteketezea sadaka. Baada ya kuingia akutana na madhabahu ya kuteketezea sadaka. Baada ya kutoka hapo, alikutana mbele yake na birika ya kunawia mikono na miguu. Taenda taratibu tu kwa sababu ili unielewe, ujue agano hili katika mwendo likoje, ili usamehe dhambi zako, nini kinatokea. Baada ya ile fensi, ukuta kujengwa, kuhani alipoingia alikutana na madhabahu ya kuteketezea sadaka. Baadaye alikutana na birika. Baada ya kutoka hapo, kuhani aliingia chumba cha kwanza ambacho kiliitwa patakatifu pa kwanza, na humu alikutana na vitu vikuu vitatu. Jambo la kwanza, alikutana na kinara cha taa, akakutana na meza ya mikate ya onyesho, akakutana na madhabahu ya kufukizia uvumba. Haya yote nitakwambia ilimaanisha nini. Hayakuwekwa kama mapambo. Baadaye huyu kuhani aliingia chumba cha pili, chumba cha patakatifu pa patakatifu. Ndipo alikutana na sanduku la agano lililotengenezwa kwa dhahabu safi, na juu yake yalikuwepo makerubi mawili yameshikana mikono na ameangalia chini. Na ndani ya sanduku hili la agano kulikuwa na mbao mbili za amri, kulikuwa na kopo la mana, kulikuwa na fimbo ya Haruni inayochipua. Agano katika mwendo linaunganisha vyote hivyo. Sikiliza, katika Agano la Kale mtu alipotenda dhambi, tule mfano mtu ameiba. Kama ameiba, amri ilimwambia ya kuwa mshahara wa dhambi ni kifo. Huyu mwizi aliyeiba, mshahara wake ilikuwa ni kifo. Hivyo Mungu akasema hapana, huyu binadamu asife, natamani nimuokoe. Ndipo Mungu akasema huyu aliyetenda dhambi ambaye tumetolea mfano ni mwizi, ikiwakilisha dhambi zote wanazotenda binadamu, huyu mwizi mdhambi Muisraeli alipotenda kosa, huduma hii hapa takatifu ilikuwa ikiendeshwa kila siku asubuhi na jioni. Mambo ya Walawi, soma Mambo ya Walawi sura ya 5 ya 6 hadi ya 12 na mwisho sura ya 16. Utakuta habari zake, ukipata muda isome, na nitakuelezea nini kilimaanisha. Na wewe huduma hii patakatifu ambayo Mungu anaisema na wanifanyie patakatifu pa patakatifu, ilifanywa asubuhi na jioni katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa kwanza. Lakini mara moja tu kwa mwaka, ilikuwa ni Oktoba 22, ndipo walienda Waisraeli wote. Katika hiyo siku ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho, Yom Kippur, siku ambayo ilikuwa ni kuishi au kufa. Ilifanywa mara moja tu katika tarehe ya 10 mwezi wa 7, ambayo kwa sasa kwa kalenda yetu inatupeleka mwezi wa 10. Yom Kippur, Waisraeli wote walipiga tarumbeta wakaenda katika siku hiyo, na wote walitakiwa waende kwa moyo wa kuungama kusamea makosa yao. Hivyo dhambi zao zote walizozitenda kwa mwaka mzima siku hiyo zilisamehewa. Sikiliza, chumba cha kwanza kila asubuhi na jioni aliyeongoza walikuwa ni makuhani. Na makuhani katika chumba cha kwanza walikuwa ni makuhani 24 ambao walikuwa wanapeana zamu kuongoza huduma hiyo kila asubuhi na jioni. Sio tu hivyo, katika chumba cha pili ilikuwa kinafanyika mara moja kwa mwaka, mara moja tu kwa mwaka. Aliyekuwa anaongoza alikuwa ni kuhani mkuu mmoja.
Na yeye alienda kwa umakini mkubwa, kwa sababu kama angelikosea mambo yangewaharibikia. Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka walienda. Sikiliza sasa. Katika chumba cha kwanza, kitokea mdhambi ametenda dhambi, ni mwizi ameiba. Hivyo Warumi 6:23 ilimtaka mwizi huyu afe, kwa sababu mshahara wa wizi ni kifo, mshahara wa uzinzi ni kifo, mshahara wa ulevi ni kifo, mshahara wa kuvuta bangi ni kifo. Hivyo alipotenda dhambi huyu mtu, ndipo aliambiwa njoo na sadaka zako, njoo kwa Mungu na Mungu atakusamehe. Na hiyo unaikuta kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya kwanza, ukianza ya kwanza unakuta aina sadaka walizokuwa wakizitoa, na Walawi sura ya pili. Ndipo waliambiwa Mwisraeli ukitenda dhambi utatoa sadaka moja. Unaweza ukatoa sadaka ya njiwa ukiwa ni maskini sana, unatoa unga mwembamba wa shairi. Sio tu hivyo, ikiwa wewe sio maskini sana ila umetenda dhambi na unatakiwa utoe sadaka ili usamehewe, walipeleka kondoo, walipeleka ng'ombe ili wasamehe dhambi zao. Walikuwa na sadaka za amani, sadaka za dhambi, sadaka za maungamo. Na hivyo huyu mwizi baada ya kuona ametenda dhambi, alichukua kama anachukua ni mbuzi au ng'ombe, anamchukua, anambeba, anakuja katika ile huduma ya patakatifu. Akifika anakutana na geti kubwa limeangalia mashariki katika ua wa nje, na anaingia. Akiwa anaingia anakutana na huyu kuhani wa kila siku wa asubuhi na jioni. Akifika asubuhi, kuhani alipomuona mtu amebeba sadaka yake, amebeba kondoo, amemweka begani, anajua huyu kijana, huyu baba ametenda dhambi, hivyo anatakiwa uawe, lakini ameleta sadaka ili asamehewe. Mzambi huyu alipokuja na yule sadaka, alipofika katika ile lango, akaingia ndani, anamkuta kuhani. Kuhani alimpokea. Baada ya kumpokea akamwambia, leo utasamehewa dhambi zako. Kuhani akamchukua yule kondoo, na baada ya hapo ukitoka leo wa nje unakutana na madhabahu ya kuteketezea sadaka. Na hii madhabahu ilikuwa na pembe nne ambayo ilitakiwa huyo sadaka aliyeletwa akatwekatwe vipande awekwe juu ya madhabahu. Sikiliza, mtu ni mwizi, kosa ni lake, anaenda kuchukua kondoo, kondoo hana kosa, anakuja naye kwenye hema ya kukutania. Ndipo kuhani anachukua kisu akiwa kwenye madhabahu ya kuteketezea sadaka. Angalia dhambi inavyotesa, angalia. Ndipo yule kuhani akachukua kisu, akamwambia, wewe mzambi, njoo na huyo kondoo wako. Ndipo alikuja naye, alipofika akamwambia, sasa huyu kondoo anatakiwa afe kwa niaba yako mwizi, afe kwa niaba yako mzinzi. Po mzambi alisema ndio, kwa sababu Mungu amesema hivyo. Ndipo kuhani alichukua kisu. Baada ya kuchukua kisu akamwambia, ili ujue machungu ya kutenda dhambi, basi shika kisu. Yule kondoo alifungwa akawekwa chini, shingo yake ikainuliwa. Kondoo anakosa, aliyetenda dhambi ni Muisraeli. Kondoo alipoinuliwa kichwa, kisu kikawekwa, kuhani akampatia huyu aliyetenda dhambi. Kuhani alipomwambia, akamwambia huyu kondoo mchinje. Ndipo yule kuhani akachukua chombo akakinga damu inayotoka shingoni. Ilitosha kabisa. Ingeliwezekana kuhani ndiye akamchinja yule kondoo, lakini alisema hapana. Mungu akasema wapatie wadhambi wachinje, waone kondoo anavyoteseka ili wajue machungu ya dhambi. Ndipo yule mdhambi Akiwa na hatia moyoni mwake, anamshika kondoo, kichwa chake anakiinua, anaanza kumchinja kondoo, anapiga kelele, damu inamwagika. Kuhani anamwambia mchinje hadi afe, damu tuichukue. Huyu mdhambi alilia kwa machungu, lakini hana namna, kwa sababu ametenda dhambi, na hivyo mshahara wa dhambi ni mauti. Badala ya kufa yule mwizi, alikufa kondoo. Damu ilichukuliwa na huyu kuhani. Baada ya kuichukua akatoka kuhani, akamwambia, wewe mdhambi, kazi yako imeisha, kaa pembeni. Kuhani alikatakata vipande ile kondoo, akamkatakata vipande, akamweka juu ya madhabahu, na yale madhabahu yakawekewa moto chini, moto mkali. Madhabahu ikiwa inawaka, huyu kondoo aliyekatwa vipande akaanza kuteketea hadi majivu. Angalia dhambi inavyotesa. Kondoo anakufa, hana hatia. Damu anaichukua yule kuhani, anafika mbele yake, anakutana na birika. Kwenye birika kuna maji. Huyu kuhani ananawa mikono yake kwa sababu ameshika damu, ananawa na miguu yake. Baada ya hapo, anaenda katika chumba cha kwanza, ananyunyizia kwenye pazia kila asubuhi na jioni. Mwingine amekuja asubuhi, mwingine anakuja jioni, anamwambia nimezini. Hivyo anakuja na kanjiwa kake, ambia njoo na njiwa yako. Akifika vile vile anaambiwa sasa wewe shika kisu, mchinje njiwa hadi afe. Kanjiwa kanachinjwa hadi kanakufa. Kuhani anachukua damu anaweka chumba cha kwanza. Mwingine muongo anakuja jioni, anakuja na sadaka yake, anafika anaambia kuhani, meta sadaka, tamani pate ondoleo la dhambi. Ambia utaratibu ni ule ule. Ambia njoo na huyo kondoo wako, shika kisu mchinje. Anamchinja kwa maumivu makali, damu inatoka, anachukua anapeleka katika chumba kile cha kwanza, katika pazia ananyunyizia. Hivyo kila asubuhi na jioni damu iliwekwa katika pazia la katika chumba cha kwanza, kila asubuhi na jioni. Mwizi, kondoo ametoa damu, inawekwa. Mzinzi, kondoo imetoa damu, anaweka. Mchawi, kondoo anaweka. Ikawa ni utaratibu wa kila siku. Na mdhambi akirudi akiamini ya kuwa kupitia hivyo, badala ya kufa yeye alikufa kondoo, badala ya kufa yeye alikufa njiwa, badala ya kufa yeye alikufa ng'ombe. Sadaka zilitolewa kwa niaba ya kifo cha mdhambi. Sikiliza, baada ya hapo, katika chumba cha kwanza kuhani alipoingia alikutana na kinara cha taa upande wa kushoto kwake. Baadaye alikutana na meza ya mikate ya onyesho kulia kwake. Mbele yake akakutana na madhabahu ya kufukizia uvumba. Sikiliza, katika madhabahu ya kuteketezea sadaka mwanzoni, ambako sadaka iliteketezwa, kondoo alikufa. Maungamo yalifanyika. Yule mdhambi alipomshika yule kondoo akasema, Mungu nisamehe dhambi zangu, nitakiwa nife kwa sababu nimezini, itakiwa nife kwa sababu nimetenda dhambi, lakini kondoo huyu anakufa kwa niaba yangu, Mungu nisamehe. Ndipo kondoo alikufa. Mdhambi alifanya maungamo, akaungama dhambi zake akimwambia Mungu, mimi nimeiba, nisamehe, mimi situnzi Sabato, ninaivunja. Anambia Mungu nisamehe. Mdhambi alisamehewa. Katika birika ulifanyika toba, ambapo mdhambi alihakikishiwa ya kwamba yupo Yesu mbinguni anayekupatia ushindi, licha ya kwamba leo umeungama, lakini yeye atakupatia ushindi hata usirudie dhambi. Chumba cha kwanza, kuhani alipoingia, anapokutana kinara cha taa, kilikuwa na taa saba. Taa zile saba ziliwaka masaa yote, zikiwakilisha Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yeye ndiyo kila kitu kwa masumbuko yetu. Yeye ndiye suluhu ya matatizo yetu. Sio tu hivyo, kuhani alipokaa vizuri kulia kwake aliona meza ya mikate ya onyesho. Meza hii ilikuwa na mikate 12, 6 safu moja, 6 safu nyingine, ya kwa Mungu anatawala mbinguni safu ya kwanza, duniani safu ya pili, ni mtawala wa kila kitu. Na hiyo mikate walikula makuhani tu. Ikiwa alikula mtu mwingine alikufa.
Baadaye madhabahu ya kufukizia uvumba kila siku yalikuwa akitoa moshi, ishara ya maombi ya watakatifu yakisamehewa, ishara ya kwamba mdhambi anasamehewa makosa yake. Ndipo naikuta katika Walawi 10:17 hadi 20. Unamkuta Haruni na uzao wake wakiwa ndio makuhani walioamriwa na Mungu. Hata katika Kutoka 28:30 hadi 29 yote inawaelezea hawa makuhani kazi yao ya kila asubuhi, jioni na siku moja tu kwa mwaka. Sikiliza, katika chumba cha pili ilifanyika tu mara moja kwa mwaka. Na hii ndio natamani tuzingatie kwa muda mfupi uliosalia, tujue tuko wapi na tufanye nini. Kuna watu leo wanacheza na dhambi tu kwa sababu hawajajua ni mchakato gani uliopo Yesu anaofanya hadi sasa akiwa chumba cha pili anafanya nini. Siku moja tu, tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka, ilikuwa ni siku ya upatanisho ya Waisraeli wote. Walikuja katika ile hema ya kukutania, ikiwa na chumba cha kwanza, chumba cha pili. Ndipo kuhani mkuu yeye, kuta Kutoka sura ile ya 28, kuhani mkuu yeye kabla ya kwenda kusimamia huduma hiyo, kwanza alijitakasa makosa yake. Ndipo alichukua ng'ombe asiye na mawaa, akasema huyu ng'ombe naenda kujipatanisha kwanza mimi kuhani mkuu, ili nisamehewe mimi na familia yangu. Kuhani mkuu alienda na sadaka ya ng'ombe, akasema Mungu nisamehe mimi kuhani mkuu, mimi na mke wangu na watoto wangu. Hivyo aliwatolea sadaka familia yake yote ili samehewe. Ndipo kuhani mkuu baada ya kumaliza amesamehewa, ndipo mbuzi wawili tu, wawili walichaguliwa, mbuzi wa Bwana na mbuzi wa Azazeli. Na hawa mbuzi wawili waliwakilisha makundi makuu mawili. Mbuzi wa kwanza, mbuzi wa Bwana, alisimama kwa niaba ya dhambi za Waisraeli wote walikuwa wanaungama kila asubuhi na jioni. Mbuzi wa huyu mwingine ambaye ni mbuzi wa Shetani, mbuzi wa Bwana, alisimama kwa niaba ya kifo cha watakatifu wote walioungama makosa yao. Lakini akawepo mbuzi mwingine, mbuzi wa Azazeli, mbuzi ambaye yeye alitakiwa atwishwe madhaifu yote, dhambi zote za Waisraeli. Sikiliza, kuhani alipokuja walileta yule mbuzi wa Bwana. Ndipo kuhani wa Israeli wakiwa wamekaa nyuma ya ile hema ya kukutania, kila mmoja anasikitika ya kwamba tutasamehewa au la, kwani mkuu aliwaambia msijali, yuko Mungu mbinguni anayetusamehe dhambi zetu. Ndipo kuhani alimchukua mbuzi wa Bwana, wakaja kama kawaida katika chumba cha kwanza, katika hatua ya awali ya madhabahu ya kuteketezea sadaka. Kuhani mkuu alimchinja yule mbuzi wa Bwana. Alipomchinja, damu ilipotoka aliichukua. Baada ya kuichukua akaja katika birika akanawa, akaingia chumba cha kwanza. Baada ya chumba cha kwanza akatoka akaenda chumba cha pili. Waisraeli huku wakiwa kila mmoja wanafunga na kuomba, wakiomba ya kuwa kuhani mkuu maombi yake yasikiwe, kwa sababu ikiwa kuhani hakujitakasa alifia mle mle katika chumba cha pili. Ndipo kuhani mkuu akiwa katika chumba cha pili, ile damu aliyotoka nayo alifika katika sanduku la agano lenye pembe nne lilotengenezwa limetengenezwa kwa madini mazuri, dhahabu safi. Alichukua ile damu akanyunyiza kila kona, kila kona, kila kona ya ile madhabahu, kila kona ya ile sanduku la agano. Baada ya kuweka katika sanduku la agano, walikuwepo malaika makerubi wamefunika. Alifungua katikati ya malaika hao walioangalia chini, kulikuwa na uwazi, chini yake kulikuwa na amri mbao mbili. Ile damu alichukua akainyunyiza katikati ya sanduku la agano. Damu ilipomwagika ikafika Zile mbao mbili za mawe ilipozigusa, maadamu Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Hivyo sheria, mbao mbili zilizo katika sanduku la agano zilipoona damu iliyowekwa na kuhani mkuu, sheria ilirizika, iliamini kabisa amekufa mtu. Hivyo baada ya hapo ndipo mchakato ukaanza. Kuhani mkuu walikuwa na mavazi yao, alikuwa na kanzu, alikuwa na ivela juu yake, alikuwa na Urimu na Thumimu, ishara ya kujibiwa maombi yao. Ikiwa Urimu iliwaka vizuri, maombi yao yalisikiwa. Ikiwa kuhani mkuu aliona Thumimu ilikuwa ina ukungu, maana yake maombi yao hayajajibiwa. Ndipo kuhani mkuu alipoiweka damu katika sanduku la agano, ikagusana na zile mbao mbili za mawe, ndipo sheria ilizika ya kuwa binadamu amekufa, hivyo lazima tumsamehe, kwa sababu sheria ilidai kifo, ilidai kifo cha binadamu, na kifo uhai uko katika damu. Ndipo baadaye huyu kuhani mkuu alipoona Urimu katika naifera yake upande wa kushoto wa kifua kulikuwa na Urimu. Maana yake ni nini? Katika naifera iliyokuwa na mawe 12 kuwakilisha makabila 12, Urimu madini yaliyotengenezwa upande wa kushoto yalipong'aa vizuri, akaona mwanga unapiga katika chumba cha pili. Kwani alipoangalia mwanga mkali mzuri unawaka, Shekinah glory, mwanga mzuri. Alipouona, kwani alisema tumejibiwa, Mungu amesikia maombi. Alipoangalia kifua chake upande wa kushoto, aliona Urimu inawaka vizuri, akasema naam, Mungu amesikia. Na ile pale ambapo damu ameiweka kwenye sanduku la agano, na baadaye mwanga ule hauonekani, mwanga wa Mungu, ishara ya kuwa amesikiwa maombi yao. Halafu kulia Thumimu, madini yaliyo upande wa kulia kwake yakawa na ukungu. Alipoangalia akasema hapa hatuna tumaini. Lakini ilipowaka mwanga ukawaka, alitoka kuhani mkuu akiwa na furaha, akapita chumba cha kwanza, akaenda katika hema ya kukutania, akamkuta mbuzi wa shetani, mbuzi wa Azazeli. Ndipo akachukua mikono yake, mbuzi wa Azazeli akaweka mikono yake juu. Walawi 18 hadi 20 sura hiyo. Akaweka mikono yake juu zidi ya yule mbuzi wa Azazeli, mbuzi kuwakilisha dhambi zote. Alipoweka alimwambia Mungu, dhambi hizi za Waisraeli wote naomba zihamie kwa huyu mbuzi wa Azazeli. Alipoweka, aha, dhambi zote za mzinzi wa Israeli, mchawi, mlevi, mkahaba, zilihama zikaja kwa yule mbuzi. Baadaye watu wenye nguvu wakaitwa, wakachaguliwa, wakambeba yule mbuzi wa Azazeli aliyebeba dhambi za Waisraeli wote. Ndipo walipomshika kwa nguvu, wakamwambia mpelekeni hadi jangwani kusikokuwa na maji wala kitu chochote. Wakampeleka wakamtupa huko, akafia huko. Waisraeli wakarudi wakiwa na furaha, Mungu amesikia maombi yao, Mungu amesikia dhambi zao. Na hivyo kwa sababu waliamini ya kuwa Mungu amewasamehe, hivyo hawa Waisraeli walirudi wote wakiwa na shukrani kwa Mungu wao ya kuwa amesikia dhambi zao, amewasamehe makosa yao. Aliyekuwa mwizi alitoka na furaha, aliyekuwa mzinzi, aliyekuwa ameivunja Sabato, aliyekuwa ameiba, aha, alipata msamaha. Agano katika mwendo lilimpatia tumaini Mwisraeli. Sasa huduma hizo za kutoa kafara kila asubuhi na jioni, hizo zilimwakilisha Yesu. Msomaji, twende Waebrania sura ya 9, twende aya 4.
Ndiyo mwalimu. Biblia inasema yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, limokwamo Na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema.
Nasemaje? Ndio, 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 ndio. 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 Ndio.
Basi hatuna nafasi sasa kueleza habari ya hivi vitu kimoja kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo,
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo,
makuhani huingia katika hiyo hema
makuhani huingia katika hiyo hema ya kwanza daima.
ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada.
Ndiyo.
Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka,
Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu aliingia peke yake mara moja kila mwaka, wala pasipo damu.
wala pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za watu.
Ndiyo. Ndiyo. Pale ambapo mtu alitenda dhambi pasipo kujua, ndiyo.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado.
Roho Mtakatifu. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bado hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndio mfano wakati huu uliopo sasa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa.
Ndiyo. Asante. Ndipo watu waliendelea hivyo. Hata Yesu kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, anapozaliwa sura ile ya kwanza 23, Mungu pamoja nasi, alikuta wakitoa sadaka hizo hizo. Ndipo yeye baada ya kuja alitaka waambie hivi, hizo sadaka zote ziliniwakilisha mimi. Mlipoona mlitoa kafara, ziliniwakilisha mimi, itakiwa nipigwe ili mpone. Akamwambia ile kinara cha taa kiniwakilisha mimi, ni nuru ya ulimwengu. Meza ya mikate ya onyesho iliwakilisha mimi, ndiye chakula cha kweli na uzima. Mlipomuona madhabahu ya kuteketezea sadaka, mimi ndiye nawapatia maungamo. Walipoona ile birika, aliwaambia mimi ndiye nawasaidia kupata toba, bila mimi hamwezi. Msomaji, twende tumalizie kitabu cha Warumi sura ya 5, Warumi 3:23.
Mwalimu, ndiyo kitabu cha Warumi. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Nasemaje? Kwa sababu wote wote wamefanya dhambi na kupungukiwa. Ndiyo. Twende 5:12 Warumi.
5:12 Biblia inasema kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Ndiyo. Inasemaje? Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti.
dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Aha, kwa mtu mmoja mauti ilitufikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Hivyo baada ya dhambi kuingia, wote tukahesabiwa tumetenda dhambi. Uwe mdogo uwe mkubwa, umefanya dhambi. Hivyo Yesu ikabidi afe kwa ajili yetu, apigwe kwa ajili yetu. Katika Isaya sura 53 tuliona ya kuwa Yesu kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini?
Ulipona.
Tulipona. Hivyo badala ya wewe leo hii kufa, Yesu alikufa kwa niaba yako. Haleluya. Tuna jeuri ya kusema tunaweza tukashinda dhambi kwa sababu yeye alishinda. Siku moja jioni, kuhani mmoja katika Israeli alitoka akaenda hekaluni, akaendelea na huduma hiyo, akawa analetewa kafara na chinja, hakujua nyakati. Kitabu cha Mathayo 27 aya 51.
Kitabu cha Mathayo
27:51.
Biblia inasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Nasemaje? Natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Naam, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Sikiliza, Yesu anapofufuka, pazia la hekalu lilikuwa linawakilisha damu watu wanaweka waliotenda dhambi lilipasuka. Kuhani alishangaa, nini kimetokea? Yule kafara alikuwa amemshika akakimbia, kisu chake kikaanguka, akashangaa nini kimetokea. Katika Israeli halijawahi pazia la huduma ya patakatifu likachanika. Hiyo siku lilichanika, ishara ya kwamba amefufuka, aliye Simba wa Yuda, Alfa na Omega, ambaye yeye kafara zote zilimwakilisha yeye. Mchana leo Yesu ndio kila kitu. Hatuendelee na kafara kwa sababu yeye alikufa kwa ajili yetu. Yeye alitimiza ile agano katika mwendo, akituambia kuwa sisi tuna uwezo wa kushinda dhambi ikiwa tu tutamwamini yeye, kwa sababu yeye ndiye anayeweza kutusamehe makosa yetu. Ni sana kusema kuanzia na Danieli sura 8 aya 14, msomaji.
Danieli
Ndiyo.
sura 8 mstari wa ngapi mwalimu?
Ndiyo. Mstari ule wa 14 inasemaje?
Biblia inasema kwamba akamwambia,
Ndiyo. Ndiyo, twende 13 hapo, Danieli 8.
naam, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea lini kuyakanyagisha patakatifu na jeshi?
Ndiyo. Ndipo. Ndiyo. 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 Yakoje? Ndiyo. Ndiyo. Yataendelea hadi lini? Ndiyo.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300
Kamwambiaje? Hata nyakati za jioni, asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Yesu anapofufuka katika mwaka 1844, anapoingia chumba cha pili, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 10, Yesu anaingia, ndipo anawaambia watu wote wa Pwela, anasema ya kwamba sasa hamna haja ya kutoa kafara. Ukitenda dhambi niambie mimi, niko chumba cha pili, niko mbinguni ninawaombea nyie wote mnaotenda dhambi. Yuko mbinguni hadi sasa. Wakati ambapo yuko katika chumba cha pili, binadamu wote watakiwa wajinyime baadhi ya vitu wanavyovipenda. Ndiyo unapenda mpira, jinyime kwa sababu yuko chumba cha pili, hujua akitoka atatoka ukiwa na maamuzi gani. Ndiyo unapenda tamthilia, unajinyima kwa sababu yuko chumba cha pili. Ndiyo unapenda mpira, hatunaacha ibada, yuko chumba cha pili, yeye anakuombea, amekaa anakuombea, halafu wewe unakaa unashabikia, unaongelea Ronaldo, Messi. Sikiliza, yuko chumba cha pili anakuombea. Unapata wapi muda wa kumwongelea mchezaji fulani wa mpira? Sio tu hivyo, mshiriki, unapata muda wapi wa kumwongelea mshiriki mwenzako? Unamsengenya, ili hali Yesu yuko chumba cha pili. Anasema laiti angelijua huyu mama angeniomba msamaha akaacha umbea. Laiti angelijua huyu kijana angeacha kufanya uzinzi, kwa sababu niko chumba cha pili, muda wote ninatoka, nikitoka nitamwamuaje? Anasema watu wote tumwangalie yeye, muda huu yuko mbinguni. Sikiliza, wakati kuhani mkuu katika Israeli alipokuwa chumba cha pili, watu walifunga na kuomba nje, wakisema atatokaje?
Sasa sisi Yesu yuko mbinguni, yuko chumba cha pili. Waisraeli walifunga na kuomba wakitetemeka, je, tutasamehewa sisi kizazi cha mwisho? Yesu yuko chumba cha pili mbinguni, mahali ambapo kuna sanduku la agano, kuna mbao mbili za amri ambazo unazikuta Ufunuo 11:19. Sio tu hivyo, unakutana na makerubi, ndani yake kuna fimbo ya Haruni, kuna kopo la mana. Hayo yote yako katika chumba cha pili. Yesu anatukutanisha na Mungu, yuko mbinguni. Ilitakiwa tuache baadhi ya vitu tunavyovipenda. Sikiliza rafiki yangu, ndugu yangu, ikiwa unapenda ulevi, yuko chumba cha pili, anasema baba huyu aje aniombe nguvu nimpatie ushindi wa ulevi. Yuko chumba cha pili, amesimama, anamuona kijana fulani anafanya uasherati, anasema wewe kijana, niko chumba cha pili, kwa makini, muda wote ninatoka, tatoa hukumu, nikitoa utakuwa upande gani? Anamwangalia mama fulani ameendekeza uchawi na ili hali anasali. Yesu anasema we mama, uchawi wako utakupeleka wapi? Niko chumba cha pili, muda wote ninatoka, nikitoka nitaamua, na ukiwa na uchawi nikiamua ni upande wa hatari wa uangamivu wa milele. Anamwangalia kijana fulani anayeona kufanya ibada, kusali nimepitwa na wakati. Anasema we kijana, unadhani we ni mjanja kutokumwabudu Mungu? Unadhani kwenda kanisani unaonekana utakuwa umepitwa na wakati? Anamwambia we kijana, acha ujanja, yuko mbinguni. Anasema Yesu anasema we kijana, muda sio mrefu natoka na kuja, kwa nini unaleta usela? Ndiyo, anamwangalia mshiriki fulani ambaye hatoi zaka na sadaka. Hata akijitahidi anatoa zaka tu, sadaka hatoi. Yesu anasema mchana wa leo niko chumba cha pili, nikitoka hutoi zaka na sadaka, takuamua vibaya. Sio tu hivyo, anamwambia mkazi wa Pwela, nimewambieni ikumbukeni siku ya Sabato, niko chumba cha pili, nikitoka ambaye uikumbuki takuamua vibaya katika upande wa pili wa hatari. Laiti ungelijua ungeitunza, ningekuamua katika upande wa uzima wa milele. Jioni ya leo Yesu yuko chumba cha pili, anatamani vijana kwa wanawake, mama, baba, mwambie ninayo dhambi fulani inayonitesa. Ndio ni mshiriki wa muda mrefu, ndio ninasali, lakini nikiangalia maisha yangu, nikiangalia bado kuna kitu fulani. Mchana wa leo yuko chumba cha pili, anasema niambie shida yako yoyote na mimi nitakusaidia. Sikiliza, yuko tayari kutusamehe. Haleluya. Sasa ikiwa hautakuwa tayari, atasema huyu kijana amenikataa, hataki nimsamehe, niko chumba cha pili, hivyo anataka uangamivu wa milele. Huyu mama hataki kusamehewa, hivyo tumwache aangamie milele. Huyu baba ni mzinzi, ameoa lakini anaenda kwa mwanamke mwingine. Yesu chumba cha pili anaongea na Mungu Baba, anaambia Mungu Baba, tumwache, amekataa kuomba msamaha, hivyo tumwache. Sikilizeni ndugu zangu, wakati tunapoomba maombi yetu, Roho Mtakatifu anayachukua na abadilisha. Anasema huyu mtu ameomba kwa lugha yake, kwa kabila ya Kifipa, hivyo maombi yake hayatofika mbinguni ikiwa sitaingilia kati. Msomaji wa Rumi 8:26.
Warumi 8:26.
Ndio.
Kadhalika Roho naye
Sikiliza namna ambavyo mbingu zinahangaika kwa ajili ya maisha yako rafiki yangu. Sikiliza kwa umakini namna ambavyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kila asubuhi, mchana, jioni wanahangaika. Soma msomaji.
Kadhalika Roho naye hutusaidia
Kadhalika Roho naye, Roho Mtakatifu hutusaidia wakazi wa Pwela.
udhaifu wetu,
Udhaifu wetu, anajua una kosa fulani, una dhambi fulani, yeye anakusaidia katika dhambi zako. Ndio, kwa maana hatujui kuomba hata kidogo jinsi tupasavyo, lakini sikiliza, wewe unapoomba anasema hujui hata kuomba.
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe
Ndio,
hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho Mtakatifu Mungu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sikiliza, mkazi wa Pwela, unapoomba leo, kwanza matamshi yako tu hata sio mazuri, yamechanganyikana na ukabila, kuna Kifipa, kuna Kinyakyusa, kuna kabila fulani ambayo Mungu akisema ngoja tuyaache tuyaone yanafika wapi, hata jua hayafiki. Ila anasema Roho Mtakatifu anakuja, anachukua maombi uliyoyaomba, anachukua, anasema haya maombi yana lugha ya Kifipa na yatoa, na chukua hiyo maana yake na ipeleka katika lugha ya mbinguni. Anachukua, anayapeleka, anafika katika chumba cha pili ambacho Yesu ameketi. Roho Mtakatifu anasema huyu kijana amesema tumsamehe dhambi fulani. Ndipo Yesu anachukua, anamwambia Roho Mtakatifu ndio tumsamehe. Huyu Roho Mtakatifu anamfutia maombi, Yesu anachukua, anaangalia ni kweli ametenda hiki, anamfuata Mungu Baba, huyu mtu ametenda dhambi, lakini nilikufa kwa ajili yake. Angalia Mungu Baba, mikono yangu imechubuka, angalia alama, angalia kushoto, angalia miguu. Mungu anasema ikiwa uko tayari kumsamehe, tumsamehe. Yesu anasema bado nampenda, ni mlevi sawa, ni mzinzi sawa, muasherati sawa, ni mrevi, anaiba zaka na sadaka, haikumbuki siku ya Sabato. Anasema tumsamehe. Ndipo Yesu anasema damu yangu inatosha kumwokoa kijana huyu, mama huyu na baba huyu. Ndipo mbingu zinasema basi tumsamehe. Yesu anakaa mbele yako, dhambi zako hazionekani na anaonekana Yesu. Na Mungu akikuangalia baada ya kusamehewa, akikutizama anakuona kama haujawahi kutenda dhambi, kwa sababu haki ya Yesu imesimama mbele yako. Kama tulikuwa mchawi, umeacha uchawi wako, Mungu akiangalia hauoni tena, kwa sababu umesamehewa kabisa. Agano katika mwendo ni kutusababisha sisi tufane na Mungu. Mimi natamani niendelee kudumu kwa mwaminifu, nikitumia wakati uliobakia Yesu akiwa chumba cha pili kuendelea kuwa mwaminifu. Ikiwa ni shauku yako, simama pamoja nami. Unasema Yesu yuko chumba cha pili, yuko mbinguni, anauliza, hivi hawa watu wa Pwela wanajua niko mbinguni? Nasubiria dhambi zao niwasamehe? Anauliza, na anapouliza wakazi wa huku wanakataa. Lakini Yesu mchana wa leo anatamani umwambie shida zako, mwambie madhaifu yako, mwambie shida zako zote. Ikiwa unaumwa mwambie. Yuko mbinguni, anasema kijana, unadhani maisha yamekushinda? Niko chumba cha pili, njoo nikukutanishe na kiti cha rehema upate neema. Mama, umeona maisha ya ndoa ni magumu, unataka kumwacha mume wako. Mungu uko chumba cha pili. Yesu anasema wewe njoo, niko chumba cha pili, nipo tayari kuibadilisha ndoa yako. Hivyo napoenda kupata ombi, kuombea watu wote wamtazame Yesu aliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Tutaenda kupata ombi la maalum kwetu, tuwe washindi wa dhambi, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kwa kupiga kwake sisi tulipona. Anapokuja mchungaji Haruni Kikiwa kutuweka mikononi mwa Mungu, kutuweka wakfu ili maisha yetu yafanane na maisha yake Yesu, ili maisha yetu yaaksi tabia ya Yesu katika chumba cha pili, chumba ambacho kipo tayari masaa yote, dakika zote kumkutanisha binadamu na Mungu wake kwa dhambi yake yoyote. Hivyo Uwe tayari kupata msamaha. Anapoendelea kuomba, atakapokuwa akiomba mchungaji Haruni hapa mbele, anapokuwa akiomba, na wewe mwambie Yesu dhambi yako fulani unayojua. Ndio, wenda mzee wa kanisa haijui washiriki, wenda haijui mchungaji wetu wa mtaa, lakini wewe unaijua maishani mwako. Mama unaijua, babu unaijua, wenda hata shemasi mkuu kanisani hajui, lakini wewe unajua maisha yako. Si unajua wapi ulikosea? Si unajua wapi ulimkosea Mungu? Si unajua wakati fulani utoe zaka na sadaka, lakini yeye anakujua. Kijana, si unajua wakati ambapo ulifanya dhambi fulani na hujaiungama, si unajua? Na kwa kuwa unajua, mchana wa leo mwambie, kwa sababu ni siku ya utakaso na kubarikiwa. Tubarikiwe sote, kwa sababu yeye yuko tayari kutuandaa kwa ajili ya uzima milele. Mchungaji, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya somo la pekee, somo la siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Mtumishi wako ambaye umemchagua kwa ajili yetu sisi watu wa Pwela, kwa ajili ya watazamaji maeneo mbalimbali waliopata fursa ya kusikia neno lako katika ibada ya leo. Baba, ninasema kwa imani ya kwamba kila aliyehudhuria leo neema yako inamtosha. Dhambi zikome katika maisha yetu. Mazoea mabaya yakome katika maisha yetu. Wapo ambao wamekata tamaa Bwana, kwa sababu Ibilisi anawaambia ya kwamba ninyi mlipofika ni mbali, hakuna njia tena ya kuokolewa katika ibada ya leo, kwa sababu wewe Yesu upo kabla haujatoka. Mtazamaji huyu afanye maamuzi kwa ajili ya kukuchagua wewe. Kabla hujatoka katika chumba cha maombezi, kila aliyehudhuria leo hapa afanye maamuzi ya kuchagua ukweli, afanye maamuzi ya kutembea sawasawa na maelekezo yako, sawasawa na neno lako. Wakati huu Bwana anapotazama kutoka mbinguni, ikiwa mtazamaji, ikiwa mtu yeyote uliopo katika viwanja hivi unafanya maamuzi ya kumchagua Yesu, nyosha mkono wako nikuweke mikononi mwa Bwana. Wewe ambaye unaamua kumchagua Yesu sasa, inua mkono wako juu na Bwana akubariki sana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Ninakushukuru kwa sababu ya watu wengi katika viwanja hivi vya Pwela ambao leo wamefanya maamuzi ya kukuchagua Yesu, wamefanya maamuzi ya kuruhusu uweze kuingia ndani yao na kuwatakasa. Wabadilishe Baba, wapatie nguvu ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Wapo ambao katika ibada ya leo wanafanya uamuzi mkubwa zaidi, wameamua kufuata ukweli wako. Baba, ninasema kwa sababu ya imani yao kwako, kwa sababu wamekuchagua wewe. Ikiwa ni huyu anayesikiliza na kutazama, ikiwa ni huyu ambaye yuko katika viwanja hivi, asitokee wa kupotea, wote wafikie toba na wote waokolewe. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Siku zote akiwapo kuna mwanga, hatutaona giza. Acha mwanga uangaze, miale yake ingaze. Rubani aliyechoka atapata msaada. Acha mwanga uangaze, miale yake ingaze. Rubani aliyechoka atapata msaada. Giza la dhambi latisha kama simba vitani, macho yanayosubiri kuona mwanga bandari. Acha mwanga uangaze, miale yake ingaze. Rubani aliyechoka atapata msaada. Acha mwanga uangaze, miale yake ingaze. Rubani aliyechoka atapata msaada. Weka taa yako ndugu, mawimbi yamezidi, shusha nanga bandarini, sipotee gizani. Acha mwanga uangaze, miale yake ingaze. Rubani aliyechoka atapata msaada. Acha mwanga uangaze, miale yake ingaze. Rubani aliyechoka atapata msaada.
Nipende kukushukuru ndugu mtazamaji popote pale ulipo, na imani umeendelea kubarikiwa na vipindi vilivyotoka katika viwanja hivi vya Pwela katika maeneo ya Sumbawanga, na kushukuru kwa kuwa umetenga muda wako mzuri sana kwa ajili ya kusikiliza vipindi hivi katika mahali hapa. Nipende kukualika tena mnamo saa 4:30 tutakuwa na vipindi vya uimbaji pamoja na vipindi mbalimbali ikiwemo Kaya na Familia pamoja na afya pia. Neno kuu ni kusisitize, endelea kukaribia na kutufuatilia, na Mungu akubariki.